Katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Marekani Joe Biden amelaani mauaji ya watu 6 waliouawa kwenye gwaride la siku ya uhuru karibu na mji wa Chicago.
You all heard what happened today, but each day we're reminded there's nothing guaranteed about our democracy, nothing guaranteed about our way of life. We have to fight for it, defend it, and earn it by voting.
Walimu wa shule za umma nchini Uganda kurejea kazini leo Jumanne kufuatia kumalizika kwa mgomo wa majuma matatu uliolenga kushinikiza kuongezewa mshahara kwa asilimia 20.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini UNATU, Filbert Baguma, amesema wamekubali wataanza kufundisha kuanzia leo baada ya mazungumzo ya muda mrefu na Rais Museveni, wakakubaliana kwamba warudi madarasani.
Na katika gumzo leo tunaangazia uhusiano kati ya Kenya na Somalia, ikiwa ni pamoja na kurejea tena kwa biashara ya miraa kati ya mataifa hayo mawili. Karibu tena, lakini kwanza kabla ya kuangazia taarifa hizi kwa kina, msikilizaji, na mpisha mwenzangu Fatuma Abdallah kukusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Polisi nchini Marekani wamemkamata mshukiwa mmoja baada ya watu 6 kuuawa kwenye gwaride la siku ya uhuru karibu na mji wa Chicago. Polisi wanasema Robert E. Crimo mwenye umri wa miaka 22 alizuiliwa baada ya msako mfupi. Takriban watu wengine 24 wamejeruhiwa katika jiji la Highland Parks. Rais Joe Biden ameelezea kusikitishwa sana na tukio hilo.
Before I left for Europe,
Kabla sijaenda Ulaya nilitia saini sheria ya kwanza ya usalama wa bunduki katika kipindi cha miaka 30, na mambo yataendelea kuwa mazuri, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii pamoja. Nyote mlisikia kilichotokea, sote tumesikia kilichotokea leo, lakini kila siku tunakumbushwa kuwa hakuna kitu cha uhakika kuhusu demokrasia yetu, hakuna uhakika kuhusu mfumo wetu wa maisha. Tunapaswa kuupigania, kuutetea na kuupata kwa kupiga kura.
earn it by voting.
Italia imetangaza hali ya hatari kwa maeneo yanayozunguka mto Po kaskazini mwa nchi hiyo ili kusaidia eneo hilo muhimu kwa kilimo kukabiliana na ukame wake mbaya zaidi katika miaka 70. Amri hiyo inaruhusu mamlaka kuweka hatua kama vile mgao wa maji kwenye nyumba na biashara na ufadhili wa dharura. Hali ya hewa ya joto isiyo ya kawaida na mvua kidogo wakati wa majira baridi na masika imeongeza uhaba wa maji nchini Italia. Kiongozi wa kijeshi nchini Sudan Abdel Fattah al-Burhan ametangaza kuvunja baraza kuu analoliongoza na kukabidhi madaraka kwa serikali mpya ya mpito. Lakini akizungumza katika hotuba ya televisheni, Jenerali Abdel Fattah hakusema ni lini zoezi hilo lingefanyika. Kiongozi huyo ameongeza kuwa jeshi halitashiriki tena katika mazungumzo kumaliza mzozo wa kisiasa nchini humo na kuyaachia makundi ya kiraia. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Wanaharakati wanaounga mkono demokrasia wamekuwa wakifanya maandamano ya mara kwa mara kote nchini Sudani tangu mapinduzi ya kijeshi yalipofanyika mwaka jana. Jenerali Burhan hapo awali alikataa kujitolea kwa mpito wa kidemokrasia. Hapo awali makumi ya wanaharakati walizuiliwa wakati maandamano makubwa yaliyofanyika wiki iliyopita waliachiliwa, na zaidi ya watu 100 wameuawa tangu mapinduzi hayo kufanyika.
Na mamlaka katika jimbo la Niger katikati mwa Nigeria imeamuru kusitishwa mara moja kwa shughuli zote za uchimbaji madini. Hayo yanajiri siku chache baada ya watu wenye silaha kufanya shambulio baya kwenye eneo la uchimbaji madini na kuwateka nyara wachimba migodi wanne wa Kichina na kuwa zaidi ya wanajeshi 20 wa vikosi vya usalama vya Nigeria. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia kujia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Polisi wa Marekani wamemkamata mshukiwa mmoja baada ya watu 6 kuuawa kwenye gwaride la siku ya uhuru katika mji wa Chicago. Taarifa zinasema mshukiwa Robert E. Crimo mwenye umri wa miaka 22 alizuiliwa baada ya msako mfupi kufanyika. Takriban watu wengine 24 walijeruhiwa baada ya mtu huyo mwenye bunduki kuwalenga watu kutoka juu ya paa. Esther Luambano huyo hapa akieleza taarifa hii kwa kina.
Ni ufyatuaji risasi wa hivi punde zaidi nchini Marekani, ikiwa ni tukio moja ndani ya kila wiki katika mwaka wa 2022. Rais Joe Biden ameelezea kusikitishwa sana na tukio hilo. Mshukiwa aliyefahamika kwa jina la Robert Crimo, ambaye alianza kufyatua risasi dakika chache baada ya tukio hilo kuanza, alizuiliwa baada ya msako mkali kufanyika. Akihutubia katika hafla iliyofanyika kwenye ikulu ya White House kuadhimisha siku ya uhuru, Rais Biden alizungumzia tukio hilo.
Before I left for Europe,
Kabla sijaenda Ulaya nilitia saini sheria ya kwanza ya usalama wa bunduki katika kipindi cha miaka 30, na mambo yataendelea kuwa mazuri, lakini lazima tufanye kazi kwa bidii pamoja. Nyote mlisikia kilichotokea, sote tumesikia kilichotokea leo, lakini kila siku tunakumbushwa kuwa hakuna kitu cha uhakika kuhusu demokrasia yetu, hakuna uhakika kuhusu mfumo wetu wa maisha. Tunapaswa kuupigania, kuutetea na kuupata kwa kupiga kura.
earn it by voting.
Gavana wa Illinois JB Pritzker aliwaambia waandishi wa habari kwamba ilikuwa tukio la kushangaza sana.
Have an active shooter situation.
Kuna tukio la ufyatuaji risasi katika eneo la Highland Park. Imeripotiwa kuna watu 9 wamepigwa risasi. Bado napokea ripoti. Nadhani muhimu kwangu kutoa taarifa hiyo. Nimekuwa nikiwasiliana na polisi wa jimbo letu ambao wanaungana mkono na polisi wa eneo hilo na wanatarajiwa kuongeza usalama zaidi. Lakini kwa bahati mbaya sitakuwa nikiandamana katika gwaride hili au gwaride baadaye leo huko Evertons. Kuwa ni muhimu kwangu kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa watu walio katika eneo hili, kila mtu aweze kuwa na usalama, pia kusaidia kukamata aliyefyatua risasi.
Also to help catch the shooter.
Mtu huyu aliyekuwa kwenye gwaride pamoja na wanawe alieleza yale aliyoyaona na kusikia.
It felt like there was
Ilihisiwa kuna watu zaidi ya mmoja wanafyatua risasi. Unajua, unataka ikome, ikome, ikome. Iliendelea tu na akapakia tena. Mtu huyo alikuwa nani? Halafu aliendelea kufyatua risasi tu. Nilichojua nizidi kusonga mbele ili kumkimbia, lakini kila unaposogea unahisi kwamba utalengwa na risasi na kuuawa ama kujeruhiwa. Inatisha kuona ugaidi huo wote.
see all that terror.
Ni taarifa yake Esther Lwambano. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inajivunia utajiri uliopo katika bonde la Kongo lililopo ndani ya eneo la asilimia 60 za hekta za mraba milioni 268. Pia linahifadhi asilimia 50 ya maji yote ya bara la Afrika kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia ina utajiri mkubwa wa madini, ikiwa ni moja ya nchi sita zinazounda bonde la Kongo. Naibu waziri mkuu wa DRC ambaye pia ni waziri wa mazingira Eve Bazaiba amemwelezea mwandishi wa BBC Caro Robi kuwa kuna mengi ya kujivunia, lakini si watu wengi wanafahamu hivyo. Amegusia jitihada za uhifadhi pamoja na changamoto zake.
Hali ya mazingira inapasha kwanza kusema ni furaha ya kuonesha kama kunjia ya mazingira ya Kongo tuko na utajiri sana ya mazingira kufatana na mapori, maji, lakini wakongomani hawapate kabisa faida sana na ile mazingira. Ndio kazi yangu ya kufahamisha wakongomani wajue namna ya kukinga ile mazingira, sana sana mapori juu ya nchi. Unaona vile nchi unawaka moto, dunia nzima unawaka moto, na tuko na lazima ya mapori juu ya kukokota ile mamoshi mbaya carbon, na pia kujua namna ya kulinda maji yetu, kukatara mapollution, ma mining yetu ipashe kusaidia juu ya mambo ya climate vile inakuwa dunia inawaka moto.
Ndiyo. Ndiyo. Na mumefikia wapi na hizo juhudi za kujaribu kuwaelimisha wananchi kujua umuhimu wa uhifadhi wa mazingira katika sekta hizo zote mbalimbali umezitaja?
Manaanza pata maelewa maana yake juu ya sawa vile miti ya pori inakataziwa kukongo kuchukua miti na kuipeleka nchi ya kigeni bila kuitumika sawa vile kufama mbao hapa katika nchi juu ya nini ya ukingi wa mapori yetu.
Kwa hivyo umeanzisha pengine mipango ya kuwa na ushirikiano na jumuiya ya kimataifa katika hilo?
Ndiyo Kongo basine nao sawa, haiko tu Republika ya Kidemokrasia ya Kongo, tunachangania na manchi ingine mbalimbali ya kupiganisha ile mambo ya climate.
Wewe ni waziri wa mazingira, lakini vile vile pia wewe ndiye waziri wa maendeleo endelevu. Mumepiga hatua gani katika mafanikio ya kufikia malengo yale ambayo yamewekwa katika maendeleo endelevu yote manane kuelekea mwaka 2030?
Ya maendeleo ya endelevu tunaona iko na vipindi 17.
Ndiyo.
Na ya kwanza ni ya kukatala poverty, ya pili.
Na kukimbisa njaa mbalimbali. Ya tatu, namna ya matunzo na wengine wengine, wanawake kusafisha nchi na nini, tunaipiganisha. Kama mbele hatukuijua, tulikuwa nyuma sana juu tuko na mashida ya mavita pia. Unaona kama mko na mavita kumukini, hainupe wakati ya kuikala stare na kukumbuka namna ya kuendeleza nchi, lakini tunajikaza sawa vile leo tunajikaza pamoja na waziri wengine wanaangalia mambo ya agriculture, waziri wengine wanaangalia mambo ya maland, tunatumika nabo pamoja.
Ndio.
Ni naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye pia ni waziri wa mazingira Eve Bazaiba, kama alipozungumza na mwenzangu Caro Robi. Walimu wa masomo ya sanaa katika shule za serikali nchini Uganda wameridhia kurejea madarasani kufundisha baada ya mgomo uliodumu kwa majuma matatu. Hapo jana viongozi wa chama cha walimu hao kutoka karibu maeneo yote nchini humo walikutana na Rais Yoweri Museveni, ambapo walikubaliana mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na hoja zao kuanza kufanyiwa kazi, huku mazungumzo yakiendelea kati yao na serikali. Walimu na wafanyakazi wasio walimu walishiriki mgomo wa nchi nzima baada ya serikali kushindwa kufikia tarehe ya mwisho ya Juni 30 kuwaongezea mshahara kwa asilimia 20. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC kutoka Kampala Isaac Mumena ambaye anaanza kunielezea kile walimu walichozungumza na Rais Yoweri Museveni.
Ilikuwa ni mara ya pili kukutana na Rais Museveni tangia waanze mgomo wao tarehe 18 Juni, ambapo walikutana na Rais Museveni kwenye ikulu yake ya Entebbe, na jana wamekutana kwenye uwanja wa Kololo ambapo aliwashauri warudi madarasani wakiendelea kufanya mazungumzo badala ya kuendelea na mgomo. Wanafunzi wanaathirika, hasa wale wanaokwenda kufanya mitihani ya kuhitimu darasa la saba na kidato cha nne.
Na Mumena, unasema kwamba Rais Museveni amewashauri walimu kurudi madarasani na tunajua mgomo wao umechukua karibu wiki 3. Je, wamekubali kurudi darasani kuendelea kufundisha?
Kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini UNATU, Filbert Baguma, amesema wamekubali wataanza kufundisha kuanzia leo, na wale ambao walikuwa habari ambao wako mikoani wataanza kufundisha siku ya Jumatano. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu na Rais Museveni jana, na wao wenyewe wakafanya kikao chao baada ya kumaliza kukutana na Rais Museveni kwa muda wa masaa 3, wakakubaliana kwamba warudi madarasani, lakini wakiendelea na mazungumzo. Kama mazungumzo yao hayataleta manufaa, watarudi tena kwenye mgomo.
Mumena, ni kima kipi cha mshahara ambapo walimu hawa wamekuwa wakikiomba kwa kugoma kupeleka malalamiko yao kwa serikali ya Rais Yoweri Museveni?
Wao wenzao wa sayansi katika bajeti ya fedha ya mwaka 2022 2023 waliongezea pesa hadi milioni 4 kutoka milioni 1,100,000. Kwa hiyo na hao walimu wa masomo ya sanaa na wao walitaka wapewe nyongeza kama wenzao.
Na pengine tuangalie sasa mgomo huu uliodumu kwa zaidi ya wiki 3 ulileta athari kiasi gani, Mumena, kwa wanafunzi hapo Uganda, na walimu waliokuwa wakigoma ni wote ama ni wale wa serikali peke yake?
Walimu ambao walikuwa wamefanya mgomo ni walimu wa shule za serikali, ndio walikuwa wamefanya mgomo wa majuma hayo matatu, na kama walivyokubaliana jana, kuanzia leo siku ya Jumanne watarudi madarasani, na wale wanafunzi hasa wa darasa la saba na kidato cha nne watakuwa wamenufaika kwa sababu majuma hayo matatu wamekosa zaidi.
Mwandishi wa BBC Isaac Mumena akikamilisha mazungumzo nami. Na sasa moja kwa moja tunakwenda viwanjani.
Na nianze moja kwa moja na kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake, michuano ambayo inafanyika kule nchini Morocco, michezo ambayo ilipigwa jana, kikosi cha Afrika Kusini Banyana Banyana waliotambia Super Falcons Nigeria kwa kuwachapa kwa magoli 2-1, nao Botswana wakaibuka kidedea mbele ya Burundi kwa ushindi wa goli 4-2. Heka heka ya michuano hiyo inaendelea tena leo hii kwa michezo miwili ya kundi A, ambako Uganda waliopoteza mechi ya kwanza dhidi ya Senegal watashusha karata yao ya pili kwa kukabili wenyeji wa michuano hiyo, timu ya taifa ya Morocco. Burkina Faso watakuwa na shughuli pevu dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Na kwingineko, aliyekuwa meneja wa zamani wa vilabu vya Wolverhampton Wanderers na Spurs Nuno Espirito Santo amechaguliwa kuwa meneja mpya wa klabu ya Al Ittihad ya huko Saudi Arabia. Nuno alikuwa hana timu tangu alipotimuliwa na Spurs Novemba 21 mwaka Jana. Mreno huyu sasa amesaini mkataba utamweka klabuni hapo mpaka 2024. Na nikujuze tu kwamba sajili ambazo zilikamilika hapo jana ni ile ya Gabriel Jesus kwenda Arsenal akitokea Man City kwa pauni milioni 45. Pia kulikuwa na usajili wa Kalvin Phillips kutoka Leeds kwenda Man City kwa pauni milioni 45 pia, huku João Palhinha akitoka Sporting Lisbon kuelekea kwenye klabu ya soka ya Fulham. Na tetesi ambazo ni kubwa asubuhi ya leo ni kwamba Chelsea wako tayari kumnunua mshambuliaji wa Man United Cristiano Ronaldo ambaye pia tayari amewaarifu kuwa United anataka kuondoka klabuni hapo. Ronaldo amekuwa anasema yuko tayari kwenda Chelsea, lakini the Blues bado hawajatuma ofa rasmi ya kuweza kumchukua mchezaji huyo. Lakini rais wa FC Barcelona Joan Laporta na wakala wa Ronaldo Jorge Mendes wamewasiliana ili kuweza kuangalia pia uwezekano wa Ronaldo kurejea kule nchini Hispania. Ni hayo tu kwenye michezo.